Umepotea, nabaki moyo wangu unasonona. Hivi lini mami utarejea? Nimemisi ucheshi wako, fikra nyingi kichwani, kila nikikumbuka mwili unazima taa, mwenzako nipo hoi, yani tabani baby.
Mama, usilie.
Niache nilie mwanangu. Mama, sielewi chochote. Tutaenda wapi mji wenyewe wa watu huu? Sielewi mama yako, sielewi chochote.
Mama, asa mtu ana Mungu.
Ina maana bado hamjaondoka tu? Yaani nimetoka mpaka nimerudi, bado mupo tu hapa.
Tutaenda wapi? Hali ya kuwa hata nauli yenyewe hatuna.
Ah.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Ah. Shida nauli tu eh? Shika. Shika! Sasa nisikilize. Kuanzia leo hapa nyumbani kwangu sitaki hata kuwaona. Una miezi 4 hata kukuona na tema mate hapa sije kukuona. Eh? Na leo mtoto alikuwa hata babake mimi simjui. Wewe unashindwa kunizalia wa kwangu. Sasa nisikilize. Kuanzia leo hata ukinikuta njiani usiniulize, na katika moyo wako futa kabisa kama ulikuwa na mwanaume anaitwa Kisu. Toka nenda.
Na kupodoa mwanangu, nataka upendeze, ung'are kama mie mama yako. So unajua tena upendeze. Unajua mwanangu, wewe ni mzuri sana, na nikikuweka sawa kama hivi, nafikiri utapendeza zaidi ya hapo. Sijakosea kukuzaa mwanangu. Hey, wow.
Daddy.
Wow.
Umependeza?
Yeah, umependeza sana mwanangu. Wewe ni mzuri eh?
Ndio baba.
Mwanangu.
Mke wangu, kitu gani unafanya kwa mtoto wangu? Muda ambao unapoteza sasa hivi kuweza kufanya jambo kama lile. Laiti kama ungekuwa umeshika kitabu ama daftari na kuweza kumfundisha mtoto, basi ingekuwa ni vizuri zaidi kuliko kitu ambacho unakifanya pale. Unahisi ni sahihi?
Mme wangu, hii ni weekend. Tunapendeza na sie tuonekane.
Weekend eh? Nisikilize mwanamke. Sihitaji uswahili wote katika nyumba yangu. Halafu mtoto wangu nahitaji aweze kusoma. Sio vitu ambavyo unamfanyia pale. Sawa eh? Sihitaji vitu kama hivyo. Hebu jaribu kuwa na akili basi. Najua ni mtu mwenye elimu zako, lakini unafanya vitu vya kipuzi kama vile. Hebu jaribu kubadilika mke wangu. Sawa eh?
Sawa mme wangu, nimekuelewa.
Basi sawa. Nadhani muda umezidi kwenda sasa hivi. Basi wacha niwahi kazini.
Ah, mme wangu.
Naam.
Samahani. Naomba unisamehe kwa hayo yote ambayo yametokea. Na kuahidi hatajirudia tena. Halafu mume wangu, vipi kuhusu yule msichana wa kazi ambaye ulinipromise kuwa atakuja kunisaidia peleka za hapa nyumbani?
Oh.
Mke wangu, kwanza nishukuru kwa kuweza kujua jambo hili na kuweza kujishusha na kujua kwamba umefanya makosa. Lakini pia kichwa changu kina vitu vingi sana, na kuna wakati unakuta kazi zinanibana. Kwa hiyo natumai jambo lako nitalifanyia kazi na pia nitaweza kumleta hapa. Sawa eh?
Sawa.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Okay. Nino?
Naam baba.
Bye.
Sawa.
Ah, baadaye. Haya kwa mke wangu.
Haya, baadaye. Kazi njema.
Twende. Unaangalia nini kwenye nyumba za watu mwanangu? Habari yako dada?
Nzuri, kwema.
Kwema.
Shikamoo.
Marhaba.
Samahani dadangu. Mimi nina shida, naomba unisaidie hifadhi. Ikiwezekana na kazi kabisa. Maana na mazingira magumu.
Kazi? Hivi kwani nyinyi mnatokea wapi?
Sisi tunatokea mitaa ya hapo kati. Ila tu kuna matatizo kidogo. Tafadhali dadangu, nakuomba sana nisaidie.
Ndugu yangu, hapa kazi itakuwa ngumu kwa sababu mimi nipo na mwanangu huyo hapo nyumbani. Na hichi kibiashara changu ndio kwanza kina muda mchache tangia nianze. Kwa hiyo kimshahara itakuwa ngumu kukulipa.
Samahani dadangu. Nisaidie. Mimi ninachoomba nipate hifadhi tu pamoja na riziki. Muone huruma mwanangu.
Sawa, kama umekubali hivyo. Nash.
Naam mama.
Wachukue wageni, wapeleke nyumbani, waende wakajiandae, wakoge, baadaye utarudi nao hapa.
Sawa. Asante sana dadangu, nashukuru.
Karibuni, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Shikamoo.
Shikamoo. Za saizi?
Nzuri, za kwako?
Salama.
Vipi, ni wakina nani hao?
Ni wageni wetu, mama kaniagiza niwalete.
Hivi mama yako ana akili timamu kweli? Anakutumaje kuwaleta wageni bila ridhaa yangu? Eh? Anajua ni jinsi gani nilivyokuwa na uchungu na hii nyumba?
Samahani dadangu. Sisi hapa ni wageni. Na mgeni hatakiwi kupokelewa na maneno hayo.
Kwa hiyo unataka nikujibuje?
Samahani.
Sikiliza wewe. Mwambie mama yako ili jambo sijapendezwa nalo. Sawa?
Chukulieni kawaida tu ndo alivyo.
Haya, sawa, hamna shida.
Mbona leo umechelewa?
Ah, unajua tena majukumu ya nyumbani. Kwa hiyo kidogo familia lazima kabla hujaondoka uweze kuweka mambo sawa. Jambo ambalo nimeleta ni kuhusiana na mfanyakazi yule wa ndani ambaye nilikueleza.
Kiukweli mpaka sasa hivi nipo katika jitihada za kutafutia huyo mtu.
Basi sawa, ninamhitaji kwa hali na mali, na pia kuhusiana na mshahara basi aondoe shaka. Nitamlipa hata 150,000.
Sawa. Ila kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho Dazeni?
Lakini bora basi. Nitakuja kukuambia siku nyingine.
Kuwa free kama kuna jambo lolote ama ni pesa.
Kwanza nahitaji nikifanyie kazi, baadaye nitakutafuta.
Basi sawa, hakuna shaka. Nikutakie kazi njema.
Basi sawa, na kwako pia.
Haya, sawa.
Ndimu. Kitunguu saumu. Na tango. Naomba mawili. Ndizi.
Habari yako dada?
Salama, za kwako?
Safi. Wewe mwenyeji hapa?
Ndiyo, nimezaliwa hapa.
Sawa. Samahani kidogo, naweza kuongea nawe?
Ndiyo.
Kuna mtu namtafuta. Sijui hawa ulishawahi kuwaona mtaa huu?
Hapana. Sijawahi kuona popote. Ila unaweza ukaniachia mawasiliano kama ninaweza nikaona popote nikujulishe.
Ah, sawa. Ah, sio vibaya. Sio vibaya kunipa namba yako ya simu. Hii hapa utanipigia. Rebecca. Hebu nipe 30,000.
Hii dada yangu itakusaidia kwa matumizi ya sasa.
Asante sana.
Ila usikose kunitafuta, maana nina shida nao wa muhimu sana, na ukiwapata tu ama ukiwaona, basi nipigie simu na donge nono nitakuahidi kwako. Sawa?
Sawa.
Bei gani?
1000. Samahani, naomba nikuulize kitu kakaangu.
Bila shaka unaweza ukaniuliza.
Hivi mfano mdada ambaye ni mzuri sana, alafu kimwangalia hana shida, anaweza kufukuzwa na mwanaume?
Inawezekana mwanamke unaweza ukamwona nje ni mzuri, lakini ndani tabia zake ikawa sio mzuri, ndio sababu ikafikia akafukuzwa. Na kwa nini ukaniuliza swali hili?
Kwa sababu asubuhi ya salama kwema.
Kwema, samahani. Naweza kupata chochote?
Yaani vitu vyote vimeisha hapa.
Du, sijui hata unanisaidia maana na njaa hatari.
Hello?
Kisu, habari?
Safi.
Nahitaji tuonane.
Sawa bosi Abi.
Sawa, karibu.
Dada, samahani. Unamfahamu kaka?
Hapana, simfahamu, ila tu ni mteja wangu mara kwa
Mwambie mamako twende zetu. Anavyoonekana ni mshamba mamako, eh?
Hapana Nashi, mamangu sio mshamba. Mamangu ni mtu wa kawaida tu. Mama, tuondoke.
Namalizia tu mara moja. Tunaondoka sasa hivi. Umesikia? Hata msijali. Sasa hizi.
Shikamoo.
Shikeni wenyewe kama mnaziona mali. Haya, kulikoni kwenye nyumba yangu?
Amna, unajua tu nilikuwa naangalia nyumba yako umeipamba vizuri sana. Hasa geti umejua kudesign. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia tu, wala si kwa nia mbaya.
Kwa hiyo umezunguka huko kote, hujaiona nyumba nyingine isipokuwa nyumba yangu?
Namna dadangu, si kwa lengo baya kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Sisi tunapita tu.
Wao ni wananuka. Kashimo la choo.
Nyie ndo wanga wenyewe nyie.
Basi samahani.
Sura imewashuka lo. Kacha ya moto.
Habari yako?
Safi kabisa.
Ni mara nyingi sana umeniambia kwamba unahitaji kazi na ulikuwa unanisumbua sana. Vipi je, uko tayari kuweza kuifanya hiyo kazi ambayo nitakugaia?
Kiukweli nipo tayari kufanya kazi. Kwa hapa mjini ni ngumu sana kupata kazi kiulaini, ila nashukuru wewe ni mtu pekee ambaye kwa unanisaidia.
Je, una uwezo wa kuua?
Bunduki hiyo bosi.
Hizi ndio kazi zetu ambazo tunazifanya na zinatufanya tuweze kuingiza pesa nyingi sana na kuweza kututengenezea maisha na kuishi na familia zetu. Lakini je, upo tayari kuweza kufanya kazi hii? Nafurahi kusikia hivyo. Narejea tena, kazi zetu ni za madawa ya kulevya, na endapo tu ukiweza kukiuka ama kuweza kupinga amri zetu, basi kichwa chako kitakuwa halali yetu. Lakini pia hii chuma ambayo unaiona hapa haikwepeshi. Kama utafeli kazi, basi utokaji wake ni rahisi sana, tofauti na unavyofikiria.
Basi sawa bosi. Na bosi, na vipi kuhusu malipo?
Pale tu ambapo utamaliza kazi, basi pesa itaingia hapo hapo. Hatuna ugaigai katika pesa, sisi tunatafuta pesa.
Sawa bosi, mimi nimekuelewa na kuahidi nitafanya kazi vizuri, nitafanya kazi kwa uaminifu na kazi itaenda kama inavyotakiwa.
Jiandae na kazi muda wote. Unaweza?
Bosi, ni mtu gani ambaye tunamtafuta sisi kote hatumuoni?
Unanifundisha kazi, si ndio? Umechoka, si ndio?
Hapana.
Haujui thamani yake. Laitani ungekuwa unajua thamani yake, wala usingezungumza hivi. Kama unahitaji kufanya kazi, fanya kazi, sio unifundishe kazi.
10 ongeza 1 ngapi?
10 ongeza 1, 11.
Naomba unijazie huko, usinifanyie huko.
Sawa.
3 mara 3 ngapi?
9.
Neno mwanangu. Inaonekana una juhudi sana katika masomo yako. Hivyo basi, ongeza juhudi. Sawa mwanangu?
Sawa mama. Halafu naomba kuulize swali. Unajua kazi anayofanya baba?
Hapana, sijui kazi anayofanya baba yako.
Nina maana kukuuliza hivyo. Sipati muda wa kuongea naye asubuhi, mchana, pia usiku. Muda mwingine anarudi mimi nishalala saa 6.
Nino mwanangu, hilo wewe wala lisikushughulishe. Jali tu baba yako anakujali, anakuthamini, anakuhudumikia kwa kila kitu. Hilo ndio la kulizingatia wewe.
Hilo ulifikiria sana, hili jambo ni muhimu sana kwako.
Okay mwanangu, naomba uendelee na homework. Nafikiri muda umekwenda, mimi naenda kushughulika na mapishi kidogo ndani. Ili mambo yakae sawa.
Sawa mama.
Haya.
Zenu, sijapendezwa na kitu ulichonifanyia hapa kwangu. Ni kwa nini umewaleta wageni bila ridhaa yangu?
Lakini wale ni familia yangu, pia ni wakupita tu.
Na kama mijizi huko ilikotoka, na kama inatafutwa. Kwa shao umeenda?
Hapana.
Haya, wakinifia humo ndani nawapeleka wapi?
Sawa, nimekuelewa. Na kuahidi halitorudia tena dadangu.
Sijapendezwa kabisa kabisa. Sihitaji wewe upumbavu kwenye nyumba yangu hata siku moja. Kodi yenyewe unalipa shilingi 20,000. Na kustiri tu. Eh? Lakini bado unaonyesha ujinga ujinga tu. Na lisijirudie tena mwanzo na mwisho. Sawa?
Kuwa makini nisije nikakufunga. Alijua sana hili.
Huwezi kunifunga mimi.
Ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka ukaamua kufika katika nchi yetu? Imekuwa ni ghafla sana.
Kuna mwanamke ananitafuta. Na umuhimu sana kwangu. Na ndio maana nimekuja huku.
Ni mwanamke gani mwenye bahati huyo? Anaonekana ni mwanamke mwenye thamani sana kwa upande wako.
Ni kweli unayosema. Lakini ni mwanamke mmoja wa kawaida sana. Alafu na ujua umuhimu wake.
Kitu gani kilikufanya mpaka akaweza kuondoka kwako? Alikuwa ni mtu ambaye unajiamini sana.
Sio wakati sasa wa kuulizana.
Samahani kidogo. Hello mami. Mambo. Ah, sitochelewa sana. Nahisi leo nitakuwa mapema sana nyumbani. Nakupenda sana mwanangu. Haya sawa.
Nahisi baada ya kumaliza itabidi niwahi kurudi nyumbani, kwani familia nayo ni kitu muhimu sana kwa upande wangu.
Nimeshaingia kingi sasa. Nilikwambia nitakufunga.
Askari Roy.
Yes.
Nahisi kama mambo hayaendi vizuri. Hayako sawa kabisa. Hivi kwa nini?
Ni kweli mkuu. Unajua hapa nchini tumeingia kwa muda mfupi. Kuanza kuielewa mitaa inahitaji muda. Ila tunakupa siku chache tu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Askari mmoja ni sasa kama raia 1000. Umepita kwenye mafunzo maalum. Umepita kwenye kozi maalum. Akili yako inatakiwa iwe smart na mambo yako yawe smart. Sasa ukiniambia utakeka sawa unanishangaza sana. Naomba ya mambo yaende vizuri, yasiende hivi yanavyoenda. Sawa?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Mimi nataka kurudi tena Burundi. Kwa hiyo sitokuwa na muda tena kukaa hapa. Kwa hiyo sitaki kija rudi mara pili kupata ripoti tofauti na hii. Natoa siku chache. Huyu mhalifu KP na atakamuhitaji mshamtia kwenye vyombo vya sheria. Na tayari mshamtia mikononi. Sawa?
Sawa mkuu, usijali kwa hilo.
Nana, ndio unaenda kwenye majukumu?
Ndio boss.
Hakikisha kwenye shabaha unaenda kulenga, usikosee kabisa. Sawa? Nakuamini sana. Unaweza ukaenda.
Sawa boss.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Hebu kaa chini. Mke wangu, usiku kama huu ina maana umeshindwa kumchukua mtoto kwenda kumlaza ndani mpaka ukamlaza hapo? Ina maana hujui kwamba kuna mbu akipata matatizo?
Mume wangu, hebu mtizame kwanza mtoto. Muda wote tuko hapa tunakusubiri wewe. Unachelewa kurudi sana mume wangu, tunakumisi familia yako. Mtoto wako anakumisi, anatamani akae na wewe baba yake japo kwa muda kadhaa tu. Hata mimi mwenyewe mkeo nakumisi mume wangu. Hivi ni kazi gani wewe ambayo unafanya kila siku ambayo iko busy kabisa na familia yako?
Nisikilize. Kuhusiana na swala la kazi, halihusiani na jambo lolote lile. Lakini kumbuka wewe ni mama na ni jukumu lako kuweza kujua kwamba mtoto saizi anahitajika akalale ndani.
Kazi gani mme wangu inayokufanya uwe bize?
Kwa hiyo unahitaji kujua kwamba nafanya kazi gani, naenda wapi? Mimi ni mtoto wa kiume. Jali maisha yanaenda tu. Alafu sipendi tena kama utarejea neno kama hilo, basi jua utanikera na utaniuzi. Naomba mchukue mtoto mpeleke ndani akalale. Sawa?
Vipi tena? Naona usiku.
Poa.
Na umepajuaje hapa kwangu? Na we ni nani?
Mimi naitwa Nana. Na usiku huu nimekupata wewe tu.
Samani we dada. Wewe si nimekuona asubuhi mgawani, au sio wewe?
Haswa bila shaka ni mimi.
Na nini ujio wako usiku huu?
Kilichonileta toka ile asubuhi nilipokuona nimetokea tu kukupenda. Na ndio maana nimefanya juhudi zangu kuja mpaka hapa kwako.
Hivi utampenda pendaje mtu kwa kumuona tu mara moja?
Kwani kumpenda mtu ni dhambi? Au kumpenda mtu inachukua miaka, mwezi au si ni kumpenda ni mara moja tu. Na ndio maana nimekuona nimekupenda. Kuna tatizo?
Mimi siwezi kuamini na wala siwezi kukubali. Umenikuta tu mara moja alafu unipende? Hapana.
Wala usijali. Hayo yote yanaongeleka, naomba tukaongelee ndani. Usijali, naomba nipokee mzigo. Kwa hiyo vipi sasa?
Kwanza nashukuru, sikutegemea kwamba utakuwa mtamu kiasi chote hicho.
Hebu acha kumaliza maneno yote hayo bwana, hayo ni mambo yetu. Vipi wapi sasa?
Nataka nipeleke mzigo kwa bosi, muda umeenda.
Na kuna nini?
Haipaswi kushika. Ila ninachokuomba kwamba wewe uwahi nyumbani, mimi niendelee kwenda kwa bosi.
Sawa, mimi nikajua tutakuwa wote kwa sababu leo niko weekend.
Itakuwa ni ngumu kabisa.
Hapana bwana. Bwana, ugumu gani tena huo? Twende wote basi.
Unajua kitu gani mpenzi wangu? Hakuna kitu kigumu kwamba katika utafutaji wa kiume Akiwepo na mwanamke pia inazidi kuwa ugumu zaidi.
Oh my bwana, wewe hizo ni zama za zamani bwana. Ah, sote. Twende basi.
Sawa.
Kweli?
Yeah.
Haya, twende.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana, jisikieni amani, jisikieni mko nyumbani kiufupi. Katika nyumba yangu nipo naishi na mke wangu pamoja na mtoto wangu, na hakuna mambo mengi sana katika nyumba yetu. Mke wangu, mara nyingi sana ulikuwa ukinisumbua kuhusiana na mfanyakazi. Nadhani nimetimiza wajibu wangu kwa sasa.
Asante sana. Tena nafurahi.
Okay.
Karibuni sana wageni wangu.
Asante.
Jisikieni mko huru kabisa katika hii nyumba. Na humu ndani hamna pilika za hivyo za kuwachosha sana. Na mtoto wangu tu wa pekee. Na ni mmoja tu. Kwa hiyo uangalizo tu juu ya mwanangu.
Sawa, hakuna shida.
Shuneni, eh? Hapa ndo umefika. Hao wala hawana shida.
Sawa.
Jamani, nadhani muda umeenda. Mimi niwaache kwa sababu nataka niwahi katika pilika zangu.
Aha, basi sawa mke wangu. Wacha basi niweze kumsindikiza mgeni.
Ah, hapana.
Kwa nini tena?
Acha nitamsindikiza mimi.
Hapana. Mimi nitaenda tu. Shuneni, ubaki salama mdogo wangu.
Mami.
Pesa na shida nayo mpaka saizi hawajafika. Sijui wako wapi. Da. Hello? Hello. Kiongozi, habari?
Salama tu.
Sasa nilikuwa nakwambiaje? Huyu mtoto huyo mama niko naye hapa, yule mama mtoto mwenye mgahawa.
Ah, okay.
Ameniambia kwamba yule mama na mwanaye wako pale mgahawani.
Ah, sawa. Tupe kama dakika 5.
Sasa utafika unapajua nilipo? Kuna meno fulani hivi nishawaona. Sogeeni, sogeeni. Kumbe uko mbali sana. Umeshaniona na nyie? Haya. Mama yako kweli yupo kule? Kweli? Karibu kiongozi.
Asante.
Za siku. Kama nilivyokuambia, mama yake huyu mtoto ndio yuko na wale watu pale mgahawani.
Una uhakika?
Ndiyo, na uhakika.
Sawa, tupeleke.
Sawa.
Vipi? Safi. Mzigo nilikuwa na kusema.
Kuja na nani?
Hapana. Sijaja na mtu.
Una uhakika?
Yeah.
Ila kuwa makini, maana kuna watu wanatufuatilia sana.
Sawa. Kuelewa.
Tulia hapo hapo, la sivyo nitamaliza. Tulia. Geuka.
Yaani kipenzi changu umekuwa msaliti.
Kelele. Geuka. Tembea huko.
Emi mwanangu, nimekufuata hapa kuja kukuchukua. Kwa nini mmeamua kuja kukaa huku? Mamako yuko wapi?
Sitakukuona. Wewe ni baba gani usijue thamani ya mtoto na mama?
Najua.
Kwa wakati wako ndio uliotufikisha.
Vipi? Mbona mpigia mwanangu?
Unawezaje kunipiga kibao mimi? Wewe ndio utakuwa msaada wangu. Mama Kemi kwa wapi? Naomba uniambie.
Kwa bosi Abi.
Kwa bosi Abi? Sawa, mimi namjua bosi Abi.
Inuka.
Wewe. Familia yangu.
Nino mwanangu. Mama aliniambia kwamba unaweza mahesabu sana. Lakini katika kitu muhimu ambacho kwa mtoto mzuri ama kwa binadamu yoyote ni kuweza kujua hesabu pamoja na kujua lugha. Kwa hiyo leo nitahitaji kuweza kujua kwamba pesa, sawa? Kwa sababu baadaye unaweza ukaja kuwa mfanya biashara, unaweza ukaja kuwa msomi. Kwa hiyo kama huna mahesabu basi itakuwa hakuna kitu. Sawa?
Sawa.
Haya, leo nahitaji nikuulize. Shilingi 1000 ukajumlisha shilingi 1000 inakuwa ni bei gani?
Sawa sawa 2000.
2000, safi. Umeagizwa dukani mfano na mama, ukaenda ukapewa shilingi 3000, ukaagizwa vitu vya shilingi 1500. Unarudishiwa bei gani?
1500.
Safi sana. Mtoto wangu unaonekana unajua vizuri sana. Mke wangu, katika kitu ambacho umeniambia kuhusiana na mtoto, kweli yuko vizuri.
Uhakika kabisa.
Ana juhudi kwa kweli.
Sana.
Oh.
Karibuni please.
Asante sana.
Hapana baba yangu ila.
Chukua hii. Haya. Dada, ya kwako iko wapi?
Ya kwangu mimi iko jikoni.
Basi haya. Cheers.
Yaani katika siku ambayo nimefurahi leo, nimefurahi sana kwa sababu katika kitu ambacho nilikuwa nakitarajia au nakitamani kitokee siku kama ya leo. Nafurahi sana kuwa karibu na familia yako mume wangu.
Mke wangu, si kana kwamba labda sitamani kuweza kuwa karibu na familia yangu mara kwa mara, lakini unakuta majukumu ya kikazi, na pia unatambua mimi ni baba, kwa hiyo lazima niwe na majukumu kwa upande wenu.
Okay, sawa. Nafurahi sana.
Halo. Nisikilize dada. Nimeshakwambia jitahidi sana asije akakutoroka, umenielewa? Na pia ale, sawa? Usinipigie simu. Sasa muda mwingine mtoto akawa anakushinda, kwa nini unakuwa unanipigia simu sasa? Usije ukafanya uzembe tena. Sawa?
Kiukweli sijapendezewa kabisa na hili jambo. Mmeona sasa? Haya, tungekamatwa huko, tungeumizwa. Kuleta watu bila taarifa ndani ya nyumba, bila ridhaa yangu. Mmeona sasa? Eh?
Samahani dadangu. Sikujua kama inaweza kutokea haya yote.
Hiyo samahani dada, kila siku huo wimbo wa taifa. Eh? Sijapenda kabisa. Haya, saizi nafanya nini mimi? Nafanya nini? Sijapenda kabisa. Sijapenda na limeniumiza sana hili. Hivi ninavyoongea na hivyo vipesa vyenu nawarudishia. Sitaki kuona ndani ya nyumba yangu. Hii nyumba nimeijenga kwa nguvu zangu mimi. Mnajua pesa nimetoa wapi kujenga hii nyumba? Alafu tunakuja kuletea watu tu bila mpangilio. Sitaki kuwaona, kusanyeni kilicho chenu kwenu. Ondokeni, siwataki.
Sawa, nimekuelewa.
Bosi, nilikuwa sijajua kwamba ni mke wako. Na baada ya simu ambayo umenipigia pamoja na message ambayo nimeiona katika simu yangu, basi ndio imesababisha niweze kutambua hilo. Niombe samahani sana.
Samahani ya nini? Eh? Nampenda sana mke wangu. Nampenda pia na mwanangu. Alafu bado wewe unaniletea mimi mtoto, si ndio? Bado unanichukulia kawaida. Eh? Bado unanichukulia.
Sijamaanisha hivyo bosi wangu. Naongelea kuhusiana na watoto pamoja na mke ambaye yuko ndani.
Sasa unanifundisha, si ndio? Unanifundisha kuongea mimi? Biashara zetu za kazi sio tuingiliane kwenye familia.
Bosi, usifanye.
Naomba mke wangu.
Bosi, naomba uwe na busara katika hili. Lakini tambua mimi nina familia.
Kwa hiyo kwamba wewe ni familia yako, familia yangu mimi iende ovyo, si ndio?
Basi sawa. Mimi nitafanya hivyo, lakini kwa usalama.
Mama,
Tunafanyaje kwenye hili? Maana hatujui hata tunaenda wapi.
Mwanangu, hata mimi linanumiza kichwa sana hili, lakini naamini na yeye ni binadamu, atatuelewa tu.
Sawa.
Umefikia wapi na mpango wa kuondoka?
Samahani dadangu, sina pa kwenda mpaka sasa hivi, unisamehe tu.
Sawa, kama huna pa kwenda nitawasamehe, mtaendelea kukaa hapa, lakini nakupa msisitizo, sitaki kusikia jambo lolote baya kwenye nyumba yangu.
Asante sana dadangu, nashukuru kwa kunielewa. Nimejifunza kutokana na haya yote yalionikuta.
Sawa, nimekuelewa. Utakaa katika nyumba yangu, nitakutizama. Aidha uondoke ama ubaki. Sawa. Yeah.
Mke wangu.
Weka silaha chini. Weka silaha chini.
Waga tuongeagi mara mbili. Weka silaha chini.
Msukume.
Waga sisi hatubahatishi kwenye kazi zetu.
Mikono nyuma. Simama wewe.
Amka. Amka wewe.
Mkono shida na nini? Tembea.
Nikifumba macho nakuona wewe, ila nikifumbua umepotea, nabaki moyo wangu unasonona. Hivi lini mami utarejea? Nimemisi ucheshi wako, fikra nyingi kichwani, kila nikikumbuka mwili unazima taa, mwenzako nipo hoi, yani tabani baby. Nimemisi ucheshi wako, fikra nyingi kichwani, kila nikikumbuka mwili unazima taa, mwenzako nipo hoi, yani tabani baby.